Ya Nakuru.
Na kwenye kisa kingine tofauti, mtazamaji, ni kwamba watu watatu wanauguza majeraha katika kaunti ya Kisii baada ya basi walilokuwa wakisafiria kutumbukia mtoni.
Na Marian Nyambura na mseto wa taarifa hizo.
Katika kituo cha polisi cha Kaptembwa Nakuru Magharibi, mabaki ya gari la uchukuzi wa abiria yanaashiria ajali iliyosababisha vifo vya watu watatu baada ya matatu kugongana dafrau na trela eneo la Ngata.
So this morning at around 6:30 a.m., there was an accident at Ngata Bridge. Now, on reaching at Ngata Bridge, there was another motor vehicle which was coming from the Eldoret side, but it failed to keep the proper lane. So out of that, it ramped into the matatu vehicle. And now this vehicle was reportedly a trailer, so it never stopped.
Manusura sita walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
There were just slight injury accidents, which are normal because this is a busy highway. And so far, the culprits have been arraigned before court. So actually, we appeal to drivers and members of the public who are maybe traveling for the Christmas festivities to be observing traffic rules. And also for the drivers, they should not drive while they're fatigued.
Na katika kaunti ya Kisii, watu watatu wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Kisii baada ya trela kugongana na basi kwenye barabara ya Kisii kuelekea Migori.
Kuna kadi ya nilikuwa natoka Nairobi ikafika hapa Nyambera, na gari lingine ilikuwa itoka Pegesa. Hiyo gari ilikuwa imebeba mzigo, hiyo ilikuwa na kanta. Ikakatika, ikakata breki, ikapata hii ati ni angel ikienda Migori. Bahati mbaya ikapiga long side. Hiyo gari ikaenda kwa mtoni, watu wakumia sana. Lakini ile kitu nimeona, hii barabara ni mbaya tafadhali. Simba Arati, ninakuomba kama governor uweke slow pump na uweke taa. Time ndio imesimika sana kisa.
Katika kikao na wahudumu wa bodaboda mjini Mombasa, mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA imewahimiza Wakenya na hasa madereva kuwa waangalifu barabarani.
This month we had lost 4,000 motorcycle, 4,000 passengers or 4,000 individuals through road accident, and most of those above 1,000 were motorcycle riders, and that's why this stakeholder engagement.
Takwimu za NTSA zinaonyesha kuwa ajali zaidi ya 4,000 zimetokea mwaka huu, huku 1,000 zikihusisha wanabodaboda. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.